Ujambo mpenzi mtazamaji, na karibu katika taarifa zetu za saa 3 kutoka hapa AFANICK TV. Ningependa nikaanze na taarifa kutoka upande wa Nakuru ambapo mahakama imeweza kumwachilia huru aliyekuwa gavana wakati huo, hivi sasa ni seneta katika kaunti ya Uasin Gishu. Inabainika kwamba ni jamaa wenye ambao waliowalaghai wazazi pesa zaidi ya bilioni 1.1. Emmanuel ana mengi zaidi.
Pesa za kuwafadhili watoto nchini Finland na Canada. Ni kilio, ni kilio, ni kilio, kilio kutoka kwa walalahoi. Pesa ambazo zilitolewa kufadhili watoto hao sasa ambao waliweza kuhusishwa katika wizi huo. Seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago ameweza kuachiliwa na koti ya Nakuru. Ameweza kuachiliwa kwa bondi ya shilingi 500,000 huku familia zikiweza kulia na kusema haki iko wapi? Pesa ambazo zilitoka kwa mashamba, ng'ombe zikauzwa, mbuzi zikauzwa na hata mboga ikauzwa sokoni ili pesa hizo zipatikane. Wanauliza haki iko wapi ili watoto hawa waweze kurudishwa shuleni na waweze kupata maisha bora ya kuweza kufaa wazazi wao hapo mbeleni. Emmanuel Machuka, makala ya pili ya wizi wa pesa za kimabavu.